Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hawa timu Zari wakoje hawa?
Hmm? Wow.
Wanatafuta ugomvi kwa kila mtu.
Yaani wenyewe kitu kiko hivi wanakibadilisha, kama ilikuwa inaenda clockwise inaenda anti clockwise, inabadilishwa direction. Ni watu ambao wanapenda mashari, Wanapenda vita na watu,
Pinda makiki bwana, yani kitu ambacho sio kizuri.
kitu ambacho hakipendezi kabisa, sure, sio kitu poa,
Kwa sababu Tanasha Donna Oketch yeye ametulia zake, lakini wanamzungumza wanamweka kwenye story ambazo hahusiki, lakini anaingizwa na nini, najua zile.
yeah. Hata hazihusiki. Yeah.
Sasa kuna story hapa bwana ya Shumimi pamoja na Cecy kurushiana maneno matusi yale na nini, kwamba futa picha ya mtoto wangu, huyo bwanako, wewe ndo unamshawishi asimlee mtoto, una roho mbaya, mnafiki mkubwa wewe, futa picha yangu.
Okay. Yeah. Sitaki. Okay.
Nadhani tumeweza kuletea jumba ambazo Shumimi aliweza kumwandikia Cecy.
Okay.
Sasa sisi tukasema tu labda ni wivu wa mapenzi, unajua unamsumbua.
Unamsumbua, kwani asingeenda kucomment kwa Lukamba, anaenda kwa mke mdogo Lukamba, mistaki kwamba sasa hadi namwambia kwamba usifikiri hizo picha unazoposti mume wako kachangia kwa gharama, kachangia gharama yoyote.
Kwani asimwambie Lukamba kwamba futa picha? Mwambie.
Sasa mwambie Lukamba kwamba unamposti mtoto wakati hata picha ile ya photoshoot umekosa, umeshindwa kumtumia.
Labda Cecy anaamini kwamba yani labda Shumimi anaamini kwamba Cecy ndo chanzo cha Lukamba kuto.
Sasa Kutoa pesa. Huenda. Kwa hiyo bana, ni hasira na hivyo mapenzi, visasi vya mapenzi vinaendelea kila kukicha, mambo ni mengi sana. Ndio hivyo. Kwa hiyo timu Zari wenyewe wamegeuza topic kutoka kwa Shumimi kwenda kwa Shumimi na Cecy ikaenda kwa Tanasha Donna Oketch na Diamond.
Ya, sasa hapa bwana Zari Nation wamekuja na kuandika kwamba nimekumbuka mwafulani alivyohamishia mabegi yake Tanzania na kuacha kazi huko kwao baada ya kudeti kwa wiki moja tu. Nasikia bwana baada ya kuachana alimkataza Dash asiwasiliane na Rich Kids.
Kwamba Tanasha alipofika tu kwa Diamond akamkataza, naomba usiwasiliane na watoto wa Zari the Boss Lady ambao ni rich kids. Watoto wa kitajiri.
Kumbe hapa anasema kwamba nasikia alimkataza Dash asiwasiliane na Rich Kids.
Kwa maana yake alipofika tu akamwambia kwa sasa hivi sitaki uwe unawasiliana na
Kwamba Tanasha baada ya kufika Bongo.
kufika kwa Diamond. Akawa kamemzuia usiwasiliane na wale watoto wako wa South Africa. Kwa hiyo wenyewe wamefunga.
Kwa ndio maana Diamond akawa amefunga mikataba.
Kwa hiyo maana wanasema kwamba hata kwa wanahusisha story ya Cecy pamoja na Shumimi kwamba baada ya Cecy kuingia kwenye familia akawa amezuiliwa usitoe matumizi kwa yule mtoto wako. Kwa hiyo wenyewe ndo hicho hicho wanakuja
Hapo sasa, hapo ndo nimekuelewa.
Okay, umeipata?
Nimekuelewa vizuri.
Kwa maana yake akawa
Kwani ni kweli kwamba Tanasha baada ya kuingia tu kwa Diamond mahusiano kule akawa
sio kwamba kwa ameshakata. Alikuwa ameshakata bana.
mshakata bwana.
Diamond alikuwa mnamsingizia mtoto wa watu hana kosa.
Ila kasingizia tu kadada kama.
Diamond kwa ameshapiga chini, mawasiliano kwa hayapo na watoto wake, na Zari akaga na Zari naye akaga ndo kipindi kile unaona akaja kusema muwachunguze wanaume. Siku ya kwanza umetongozwa. Ya pili si ni nini, si ya tatu mpo ghetto, ya nne sijui mara mimba.
Kuna mimba tayari.
Ni? Sasa huja kwa maana yake anapiga kijembe kwenda kwa Tanasha kwamba yeye wiki moja wewe ilikuwaje kwenye ndege ya kwanza, eh?
Watu wakasema wewe je?
Ya pili sijui mlikutania wapi? Wakina Ricardo Momo ndo wanajua wenyewe kiundani zaidi, lakini sisi tunasema kwamba Zari inakuwa anapiga kijembe kwenda kwa Tanasha Donna Oketch kwamba wiki moja tu mtu ameshamjua, ameshakujua kila kitu, alafu eti unakuja unategemea ndoa. Huwezi. Kwa hiyo alikuwa anapiga anakachukua kama kaliwahi sana kukubali Tanasha bila kufanya uchunguzi.
Katanasha.
Ndio maana mnaachwa. Ukishaachwa unaweza kuumia. Kwa Tanasha Zari anakaogopa na kile Tanasha itakuwa anakaona kabisa katoto aka mbona kashombe shombe akaanza kali kali.
Namna gani?
Namna gani hapa? Cheza alafu itakuwa sio vizuri, haipendezi.
Huyu hapa anasema kwamba yani ni drama after drama. Huyu mwingine akasema kwamba Tanzania bwana. Huyu mwingine anasema kwamba hata mimi ningemwambia afute, mnafiki sana huyo. Kwa sababu kwamba yani Shu, kama wataka msaada tukamdunde, useme mi, kwamba useme mi nipo.
Kama wanataka wakamfanyia ugomvi Cecy. Shu, kama unataka msaada tuambie tukamdunde.
Kwamba yani sio kama unataka msaada tukamdunde, useme mimi nipo. Mwingine anasema kwamba shida ya wazazi wakishatengana tu lazima matatizo yawepo. Mwingine anasema kwamba simpendi mtu mwenye kiherehere, yaani mama umpendi ila mtoto eti unampenda. Unafiki gani huu? Anasema kwamba siadi bwana wake kama anataka, kwamba siadili na bwana wake kama anataka mtoto, siajitahidi na yeye aweze kupata mimba na sio kung'ang'ania wa mwenzake.
Lakini yeye hajafanya kosa. Yaani compost vile nafikiri, yaani mimi kwa upande wangu kiukweli yule hajawa na kosa. Na light kama angekaa tena kimya, Watanzania tulivyo wangemuongea kwamba anaona wivu, ameshindwa kumposti mtoto wa Cecy kwa sababu anamuonea wivu. Lakini kamposti tena yamekuwa mengi, mazonge yamezidi kuwa mengi kwamba mara anajipendekeza, afuta picha za mwanangu, kitu ambacho sio kizuri.
Sema kaka dada kastaarabu.
Kasesi ya kapo kimya.
Akajibu chochote.
Wenda kama ameshakazuia, usio unaongeongea sana.
Huyu hapa anasema kwamba hawa wanawake wawili wanagombana kesa mpiga picha.
Ya sura unajua, so cheki Lukamba sura ipo. Lukamba bana kasura kapo. Kwa hiyo watoto wa kike.
Hawa wanaona kupiga picha kazi ya kizembe sana.
Alafu anahisi kama alafu mpige picha wa nani? Hata kama sio, hata kama ni ana kampuni yake peke yake ya kupiga picha. Siku hizi wapiga picha wana hela. Unajua watu msichukuliane poa. Msichukuliane poa sana.
Jiulize wanawake sasa hivi ambavyo wanapenda maphotoshoot.
Unapenda mapicha picha kama yote. Hapo Shilole kaolewa na mpiga picha, Lukamba ni mpiga picha tena wa kimataifa, mpiga picha wa msanii mkubwa Afrika. Afu mnachukulia poa nyie. Mimi mwacheni kuchukulia poa aisee.
Umegasa kwamba huyu dada ni mnafiki sana, pia rafiki mkubwa wa Hamisa Mobetto. Umegasa kwamba kwende zake huko, kwa sababu kwamba da umenikumbusha bidada alivyobeba mimba wiki moja tu ili Diamond aweze kusahau wana. Anasema kwamba yani malipo ni hapa hapa Tanzania, huyo naye azae wake, sio kumchokoza mwenzake na kimwili chake kama Mange Kimambi.
Kwa hiyo Cecy naye hizo ni kudra za Mwenyezi Mungu. Ikifikia wakati naye Mungu akampa mtoto atampata. Msiongee sana.
Kwa sababu kwamba Zari Nation, hiyo caption yako imenikumbusha kitu hapo. Kwa kina pasta kuna mtu alisema Zari is not advising Diamond to treat his kids equally. So anasema kwamba nilikuwa na swali tu nataka kuuliza, kwa nini Diamond aliwatenga wale watoto ndani ya miaka miwili? Anasema je, pasta alimshauri kufanya hivyo? Anasema nyani au ni kundule. Anasema hiyo ni time alikuwa kwa huba, malipo ni hapa hapa duniani.
Okay. Kwa maana yake si Tanasha aliyefanya hivyo.
Kwamba baada ya yani kwamba huyu Zari Nation huyu jamaa amekuja na kusema kwamba kipindi Diamond yupo na Tanasha, Diamond aliwatenga watoto ndani ya miaka miwili wa Zari Boss Lady.
Amemkumbusha. Yeah.
Je, Tanasha alimshauri Diamond kufanya vitu yani kufanya vitu yani asifanye vitu kama hivyo, kwa sababu anadai kwamba kipindi Tanasha ameondoka kwenda Kenya alafu Diamond akaonekana hatoi matumizi.
Kama hivyo. Okay.
Anasema kwamba kuna mtu alikuja na kusema kwamba Diamond awatreat watoto wake equally kwa sababu anaegemea sana kwa watoto wa Zari.
Sawa. Wazali za Boseli.
Ndio maana sasa hapa akasema, je, kipindi Tanasha yupo na Diamond, Diamond alitenga wale watoto miaka miwili, alishauri?
Tanasha. Kwa nini Tanasha asingemwambia wahudumie watoto wako wote?
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.